Na His Excellency mwenyewe pia ameonyesha kwamba ako tayari kushikana pamoja na sisi wote so that tuendelee kufanya kazi pamoja. Na unajua saa zingine watu wanaangalia, wanaona ni kama hii region we were not deserving to be Kenyans. Walikuwa wanaangalia wanasema jina yako ya pili ikitajwa haufai kuingia kwa serikali. Ukitaja hii jina haufai kukaa hii sehemu. Hiyo siasa, Your Excellency, tafadhali tunaomba uendelee kuikomesha vile unaendelea sasa hivi. Uendelee tu kuikomesha. Ni uchungu sana. Ni uchungu miaka ambayo imepita, ni uchungu, I am telling you. Ya kwamba mtu alikuwa anatoka hii area akisema anatoka Migori, akisema anatoka Siaya, akisema Kisumu, akisema Kisii, akisema Nyamira, anaonekana yeye ni outcast. Sasa tumalize hiyo siasa yote. Na ndio maana tunapinga siasa ya ukabila. Tunapinga siasa ya kuwekana vikundi, kikundi hii, kikundi hii, siasa ya ukabila. Kuna wa viongozi hawajakubali ya kwamba sasa Kenya imesonga mbele. Wanaona Mheshimiwa Raila, wanaona Mheshimiwa Junet, wanaona Mheshimiwa Opiyo, Mheshimiwa Mbadi, wakiwaona kwa serikali wanasikia uchungu, wanasikia uchungu, wanasikia wivu. Kubali yaishe ya kwamba saa hii there can only be one leader of the republic and right now is William Samoei Ruto. Na lazima tumsupport ile wisdom tumepewa. Na ni Biblia inatuambia na wachungaji wako hapa that leaders come from God. Katika kitabu cha Romans 13 ya kwamba viongozi wote wanatoka kule mbinguni. Sasa ndio maana unaona wisdom ya viongozi ambao wamekalia viti, ambao wamekuwa na experience ya siasa kama Mheshimiwa Baba, wanasema sasa hapana, there is time for everything, time for politics and time for development, time to talk and time to work. Sasa hivi ni time to work. Wacha kukasirika na sisi bure, wale waheshimiwa ambao mmeongoza nchi, wacha kukasirika na nyinyi bure, hata kama hamtupendi, sasa sisi ndio tuko. Asanteni sana, Mungu awabariki.